Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu ala al-anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kama tulivyoelezea dalili za mtu mwenye ruhani na tukasema kwamba ruhani ni jini katika majini wa namna gani. Kwa yule ambaye bado hajaweza kufuatilia, basi insha Allah, ikiwa ni kwa mara ya kwanza ameona video hii, asubscribe channel yetu, alafu aandike tu dalili za ruhani Sheikh Damba au aina za maruhani Sheikh Damba, basi itakuja pale klipu maalum ambazo ataweza kujifundisha na kujua nini ruhani na maana gani na ruhani ni jini wa namna gani. Tulisema katika video iliyopita kwamba ruhani ana dalili zake, tukazitaja moja baada ya moja, lakini tukasema mtu mwenye jini wa kiruhani lakini pengine hajajijua yeye mwenyewe binafsi hajitambui, lakini kuna dalili akazijua. Baada ya kuzijua kwamba wewe una ruhani, je, ana faida gani kwako jini wa ruhani na ana hasara gani kwako? Lakini vile vile baada ya kujua ukataka kutawalishwa ruhani. Kuna watu wanasema, shekhe, mimi nina ruhani, lakini ruhani huyu vipi shekhe, mbona sielewi? Sasa leo nitauzungumza utawala wa kiruhani katika mwili wa mtu au utawala wa kiruhani katika maisha ya mwanadamu. Kwa kila mwenye ruhani, basi wallahi alazim afungue klipu hii, kuna mengi ataweza kujifundisha, kuna mazuri ataweza kujifundisha, na kwa uwezo wa Allah atakuwa ni sababu ya kujitatua, kwa sababu ruhani kwanza si kwa mtu yoyote anaweza kutawalishwa. Yani ruhani uliyekuwa naye si kwa shekhe yoyote anaweza kujua elimu za kiruhani. Elimu za kiruhani ni elimu pana kwa yule ambaye aliyekuwa alimun, aliyesoma na elimu ya ilmu ruhani, tunaita elimu ya kiruhani. Sasa kutawala au kumtawalisha mtu mwenye ruhani, lazima yule mwalimu ajue ruhani huyu wa namna gani, ruhani huyu nitamshusha kwa njia gani, ruhani huyu ni yupi, anatoka katika koo gani, wana koo za tofauti, na je nisome khatam au nisome maneno gani ili mradi ruhani yule ashuke pale, nimpe utawala yule binti au yule kijana au yule mzee au yule mama aliyekuja kwamba anataka kutibiwa katika masala ya kiruhani. Anasema wa munaqaatu wa ahkamihi, hawa maruhani wana munakati na ahkamihi, wana vitu vyao na wana masharti yao na wana mambo yao kwamba lazima yatimie katika zile ada zao au katika mambo yao. Wa khatamil maliki al-ardhi, kwa sababu hawa ni wafalme katika ufalme wa ardhi. Wa huwa ma yakhassu bihi, na wanakuwa wana vitu vyao maalum, khassu bihi, wanakuwa wana mamlaka maalum. Kwa hiyo ruhani kakaa sehemu, lakini ana mamlaka yake, ana utawala wake. Lakini utawala ule unapokuwa mbovu katika mwili wako, basi ndo maana wewe unapatwa mitihani ya aina mbalimbali. Lakini vile vile hawa maruhani katika kuwatawalisha inategemea na saa na siku. Kuna siku zake maalum. Kwa mfano Alhamisi kuamkia Ijumaa, kwa mfano Ijumaa kuamkia Jumamosi, lakini vile vile hata siku ya Ijumaa tatu ikifika baada ya salati al-asri pale ni utawala mkubwa wa kiruhani. Kwa hiyo al-uluwi al-muluku al-ardhiya, hawa mabwana hawa wa kiruhani, wa huwa khatimu jandasi, wanaitwa ni makhatimu jandasi, khatimu jandasi, wayaqilu ya'su bihima as-sifati wal ahkam. Hawa ni maruhani ambao wana sifa zao, wana mambo yao na wana hukumu zao, au wana mambo yao ambayo kwa mwanadamu lazima awe yanayo na wanamwamrisha katika kuyafanya. Kuna hukumu nyingi ambazo ruhani anamtawalisha binadamu.
Anaweza akaambiwa ajenge msikiti usingizini, akamjia mtu akamwambia jenga msikiti. Anaweza akaambiwa usingizini mwake labda amlee yatima, achukue yatima akae nyumbani kwake. Anaweza akaambiwa ajenge kisima. Anaweza akaambiwa afanye alhakami, zile ndizo zinaitwa hakam. Anaweza akaambiwa atafute mavazi meupe, atafute mavazi meupe au atafute pete rangi fulani fulani fulani. Zile ndo hakim ambazo za utawala. Maana hapa nauzungumza ule utawala. Wa khatim Aba Ma'badi wa Zanbura. Kuna wengine hawa wanaitwa Aba Ma'badi wa Zambura. Aba Ma'badi wa Zambura ni moja katika sifati munakisha wa muawinati, ni sifa yao kubwa, yani maruhani wote ambao wanatawala katika ulimwengu huu, katika safari safalia, Aba Ma'badi Zambura. Zambura ni katika jina la koo zao kubwa ambazo koo hizi huwa wanapenda kuzitaja. Kwa mfano, akija ruhani Matiru, akija ruhani Maris, akija ruhani Mantaluni, basi hawa wote ukoo wao ni Aba Ma'badi Zambura, ni moja katika ukoo mkubwa kabisa wa kiruhani. Watadhkuru albatala allati kana baina yadayhi Suleimana alayhi assalam wa huwa alhaikati aludhma. Lakini hawa maruhani ili waje katika utawala wako, ili wale katika maeneo yako, sababu kuna watu pia wanawaita ati maruhani, wanachukua buhuri hichi, wanakwenda kuchinja, wanafanya nini ili ruhani aje, lakini ruhani huwa haji. Kwa sababu gani haji ruhani? Wanasema asma albalata allati kanat baina yadayhi Suleiman alayhi salam. Kuna jina asma albatala, kuna majina maalum ambayo majina hayo yalikuwa baina ya yadayhi Suleiman bin Daudi, yalikuwa katika mkono wa Nabii Suleiman, yani mkono wa Nabii Suleiman bin Daudi. Nabii Suleiman tunajua ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alikuwa akisema na majini. Kwa hiyo baina ya mkono wake kulikuwa kuna majina yanaitwa hayo albatalaqa. Albatalaka ni katika majina maalum, sawa. Wa walhaikatul udhma, na hiyo batalaka ni kama herizi, sio herizi ya kuchora kuandika. Herizi manake ni kama maneno maalum. Maneno hayo allati ada alayhi alarwaha, yeye alikuwa akiwatuma, akiwaleta, akiwashusha, akiwatawalisha majini hawa wa kiruhani, wanafanya kazi kwa haraka katika mikono yake. Na ndio maana wewe pengine kuna sehemu kuna mali, kuna sehemu kuna dhahabu, kuna sehemu kwenu labda kuna ukoo wenu una madudu, lakini madudu yale yalikuwa akisimamia labda fedha, mashamba, lakini sasa hivi katika wameacha mali pale, eti mnakwenda na waganga kutaka kuvitoa zile mali, lakini wale maruhani hawajatawalishwa, hawajakubali. Kwa hiyo hawashuki pale, kwa sababu hujui namna gani ya kutumia utawala ule. Kwa hiyo ahada alayhi alarwah, kuna majina maalum ambayo majina yale ndo yanashushwa sasa kwa ajili ya ule utawala wa wale majini. Wa hiya allati fahadhana Jibril wa Mikail wa Israfil wa Idrail yauma ada al-arwaha. Na haya majina ndio waliyatumia Jibril, malaika mkubwa huyu, Israfil malaika mkubwa, Mikail malaika mkubwa na Israil. Hawa walikuwa wakiwaita hawa maruhani wema kwa majina haya. Majina gani? Tutakuja kuyataja, ndio majina katika majina ya utawala. Ahad al-arwaha, wakiamua kuziita roho hizi za maruhani wanatumia hivi. Kwa hiyo na wewe ukiamua kuleta utawala, kumtawalisha ruhani, basi lazima utumie maneno haya. Sikufundishi, pengine ndio huna mwalimu, uko Marekani, uko Qatar, uko Ulaya, uko Arabuni, una maruhani lakini hajaitwa, hajatawalishwa. Sasa ndio ninakwambia lazima utafute yadi Suleiman. Hiyo albatala ni yadi Suleiman, uwe nayo. Na je, mwalimu wako anayejua hiyo ili akutawalishe au maruhani? Sala wamalaha min hadimi almuwakkiluna biha, utakapomwita ruhani huyu au utakapowaita maruhani, ahada maala min hadimi almuwakkilina biha, watakuja na majeshi yao, watakuja na ufalme wao, watakuja pale katika kile kikao kimepatikana, labda kama pale kuna ng'ombe, pana mambuzi mmeweka, pana karamu mmelisha watu, mmefanya dua zenu, mmefanya dhikri, basi wale maruhani wanakuja pale kwa maneno makubwa ambayo nitakuja kuyataja hapa. Wa munafaa, anasema wa munafaaha, na kuna manufaa ambayo wanaweza wakayaleta hawa maruhani kwako katika maisha. Usiseme kwamba ruhani hana manufaa, hapana. Ruhani ana manufaa, kuna manufaa yanaweza yakapatikana, lakini kama hajatawalishwa huwezi kupata manufaa ya kiruhani. Lazima unielewe hivyo, eh? Ndio nina maana hivyo, sawa eh? Wama yatasarrafa Fihi fil ayati wal af'al, na hayo manufaa yanapatikana kwa maneno na vitendo. Mimi nishashuhudia kuna mtu ana jini wa kiruhani, akiamka asubuhi alikuwa akikuta dola 200, dola 300 sehemu yake ya pesa, anakuta pesa imekaa. Mimi nishashuhudia kuna mmoja kule Zanzibar alikuwa aliokota pesa, na inafahamika aliokota pesa, alinipiga mpaka mimi simu nakumbuka, aliokota pesa milioni 30. Zile pesa alivyoziokota katika mazingira ambayo hayaelewi yeye mwenyewe, milioni 30 zamani sana ilikuwa. Alafu baada ya kuziokota zile pesa, usiku wake akaona kuna mtu kamjia amevaa nguo nyeupe na kilemba, akamwambia hizo pesa mimi ndo nimezileta, nataka uzigawe mafungu matatu. Fungu la kwanza, tengeneza kisima sehemu fulani, kampa mpaka direction, nenda sehemu fulani, shamba fulani kunahitaji kisima. Fungu la pili, nunua wewe mwenyewe vitu vyako vya mahitaji. Fungu la tatu, ili Darul Aitam, tengeneza nyumba ya yatima, anzisha hata msingi, pesa hazitoshi, lakini anzisha msingi wewe, Darul Aitam, tengeneza nyumba ya yatima. Akanipigia simu mimi nikamwambia hizo pesa basi fanya kama alivyokuamrisha, huenda ikawa ni kheri, Mwenyezi Mungu amekutunikia huyo kupitia huyo ruhani. Na kweli akafanya, na walillahi alhamdu, mpaka leo maisha yake yanakwenda. Kwa hiyo kuna manufaa katika hilo ya kutawalishwa hawa mashetani, hawa majini wa kiruhani. Yatasarrafa fi almaani sahihi tudhkuru al-asrar al-muraaba inda mawqidi mukhtari thumma al-kalami ala al-basita wa mu'tadi al-basita. Kisha kuna maneno ambayo mu'tadi al-basita yanatamkwa ili ruhani yule aweze kusogea katika maeneo yako, katika kusogea katika biashara yako, kusogea katika labda maisha yako, dhahabu zako, kusogea katika migodi yako, kusogea katika uhai ambao hayo maneno yanaitwa al-latifatu athania. Kuna al-latifatu al-ula, al-latifatu athania, al-latifatu thalitha. Ni latifatu al-ula ni yale maneno kama maneno ya mwanzo. Nikisema maneno ya mwanzo namaanisha kwamba kuna maneno ambayo ni kama mfano wa dua ya kumtawalisha, kumwita. Kwa hiyo ikiwa unamwita ruhani, basi neno la kwanza baada ya kutafuta vifaa, baada ya kutafuta dua hii ya Suleiman bin Daudi, lakini kuna al-latifatul ula, ile dua sasa ya kumshusha au kumtawalisha. Ni dua gani? Nitakuja kuitaja hapa ili mradi watu waweze kuijua. Anasema lakini kwa maneno ya Kiibrania. Ibrania ni Ibro ambayo lugha hii inafahamika ni Kiibrania, ambayo walikuwa wakitumia sana wale majini wa kiruhani na watawala ambao wa kiruhani na wale mashekhe ambao wanatumia maruhani kuweza kuwaita wale ruhani katika lugha za Kiibrania. Ibrania ni lugha, lakini lugha ile ina tafsiri katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo unaweza kuitafsiri katika lugha ya Kiarabu ukapata maneno tofauti, lakini maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumwita yule ruhani katika maeneo, ndio maana ikaitwa al-latifatul ula, kwamba hii imetukuka, kwamba unaweza katika utawala wako ukaitumia kumvuta huyo ruhani. Kwa mfano, bismillahir rahmanir rahim, awwalu ta'a ta'ati hamalatil arshi wa hiya al-asma. Ni maneno gani sasa hayo ya utawala huo wa kwanza wa maruhani? Maneno ni haya: bihamafaha bijamaa yughaffaru mihifaqaru misabbalu shahwani shahwani bijahuni malaihahuni. Tafsiruha bilarabia, tafsiri yake kwa Kiarabu, tafsiri yake kwa Kiarabu: ya Allahu anta alwahid anta as-samad anta alqadir anta alhayyu alqayyum rabb kulli shay'in wa ilahu kulli shay'in wa alimun bi kulli shay'in qadirun ala kulli shay'in la yaghdhabu anka mithqala dharratin shay'in ta'allaita fala tura. Kwa hiyo utakuta kwamba kumbe hili neno linasema vipi? Ewe Mwenyezi Mungu, wewe mmoja, ewe mwenye kukusudiwa, ewe mwenye hai, ewe uliyekuwa. Kumbe ni maneno tu, lakini sasa ili kumwita yule ruhani lazima utamke kwa Kiibrania. Kwa utamke bihashamali bijamaatin yaghafu mahaitanuni shahwani shahwani baharuni baharuni, yani kuna utamke yale maneno. Na kuna bwana mmoja namkumbuka marehemu, alikuwa akikaa kule Zanzibar sehemu moja Umbuji. Alikuwa ni mtaalamu sana, mtu mzima, lakini mimi nilikuwa mdogo, tuliitwa twende tukafanye ziara kule, tukakwenda katika ziara. Sasa alikuwa bwana huyo lazima apewe chetezo yeye ili aweze kutiania hadhara ianze.
Lakini kuna maneno akawa anatamka bishakhwa kama haya. Kwa hiyo tulikuwa hatujui, kumbe ilikuwa ni maneno ya Kiebrania kuweka utawala pale kwamba lile eneo liwe salama na kuwashusha wale wakubwa wa eneo lile, lakini alikuwa akitumia katika maneno mbalimbali. Kwa hiyo ni katika maneno hayo ambayo nimekufahamisha. Walkalami alladhi khalaqahu Allahu ta'ala, haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu anasifika katika hilo, lakini utawala unakuwa umekamilika katika aina mbalimbali. Asma almalaikata bihim ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yanakuja katika utawala ule, wa istihdamata bihi, na kuweza kumtumia hawa maruhani. Tadaa lahu khatiman min fiddatin musfiya, lazima katika lile eneo kuwe kuna vitu vya fedha. Eneo la utawala wa ruhani lazima kuwe kuna khatiman, kuna pete hizo, lakini vile vile kuna fedha musfian. Fedha inaweza kwa sahani zile za fedha, kwa sababu katika kuna sahani zile za fedha, sawa. Kuna vitu vya aina mbalimbali ambavyo vinapatikana pale, kwa hivyo vikuwepo, lakini baidhaun, sawa, ambavyo ni vyeupe. Yani utawala wa kiruhani basi kunakuwa kuna vitu gani? Baidhaun, vitu vyeupe vyeupe, yani vitu vyeupe kama kanzu nyeupe, kama kitambaa cheupe, kama nini vyeupe, baidhaun, vitu vyeupe vyeupe, ahdharun, vilivyohudhuria pale, sawa. Tanafusu fihi alasmaa almaktuba, lakini vile vile kuna vitu vinatakiwa viandikwe pale, ala jabaati, katika aina mbalimbali, sawa. Wayanjama ala alata alkawaqib, lakini kazi hile itafanyika kuangalia siku ya idadi alkawaqib, hisabu ya nyota, hisabu ya mwezi. Yani haitafanyika tu katika utawala kumshusha ruhani bila hisabu ya nyota na hisabu ya mwezi. Kuna hisabu maalum ambayo itafika pale. Fabisa amaluka, utafanya kazi yako, wala min al-ardhi, na umekaa kwenye ardhi. Barakani al-malik al-a'zam adhim al-tal'atu sari'i al-ijaba, basi atakujia huyo mfalme wa kiruhani kwa haraka mno. Ikiwa utatimiza utawala wake atakuja kwa haraka mno. Tunajua sasa hivi wewe unahangaika kwa walimu, ushatupa mamilioni, maana utawala wa kiruhani si masiara. Ushatupa mamilioni kwenda kwa watu ili ruhani sawa apate utawala, lakini hakupata utawala. Lakini watu hawajasoma, hawajui utawala ni huu ambao ninakwambia, pita njia hizi katika njia mbalimbali, sawa. Anasema sari'ul ijaba, jambo lako litakuwa kwa haraka haraka, atakuja kwa haraka haraka, ataingia kwenye utawala wako haraka haraka, sawa. Minar ruhaniyati ma la yakhsi idadihum illa Allah ta'ala, na watashuka jeshi la maruhani hawana idadi isipokuwa anawajua yeye Mwenyezi Mungu. Watakufuata wewe kwa sababu umekaa katika kikao cha kuwashusha na kuwatawalisha. Na ndio maana mara nyingi kuna swali liliulizwa kwamba shekhe, mimi niko Oman, niko Qatar, niko Dubai, niko United Arabic Emirates, niko Kuwait, lakini nina maruhani, utawala wangu unakuwaje? Mpaka nije shekhe? Sio mpaka uje. Kuna vitu tu kama vinafanyika, vitu vikitimia na ule utawala ukitimia, kwa sababu mfanyaji ni mimi, basi yule ruhani anaweza nikamtawalisha hata kama uko mbali, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu tu vilimradi viweze kutimia, kwa sababu kuna vitu vyake maalum. Wasifati kulli kawakib fi yaumia wasaa, na zisikosewe zile njia, sawa, kawakibu zile, sawa, saa za kufanya lile jambo. Je, mtu huyu ana ruhani wa namna gani? Vile vile lijulikane kuna maruhani wa aina tofauti. Je, utawala wake huyu ni saa gani? Utawala wake huyu ni saa hii, huyu utawala wake si kutokana na lile jina lake na utawala wake ambao upo pale. Fa in kulli aghsalta bima'in jazin wa thalaji, lakini huyo mtawalisho wa ruhani anatakiwa akoshwe kwa maji thalajin, ghasalin jaridhin malijin tadaa qada'i ahdari, avishwe nguo nyeupe kwa maji yaliyo thalajin, maji meupe, maji ya bahari, maji ya kisima, sawa, maji ya Zamzam, maji ya Simsim, sawa, na maji maalum. Anakoshwa mja yule, anawekwa pale katika kile kikao, ndio utawala wenyewe. Na wakasema maji maalum, sawa, ghasalatan bima'in khalisin wa maliji, anakoshwa katika maji yaliyokuwa bora, maji ya mawardi, rose water ipatikane pale, sawa, gulabi ipatikane pale, sawa, kuna vitu patikane pale, sawa. Thumma yatadha lahu qada'i ahdari, lakini vile vile kuwe kuna qada'i ahdari, kuna vitu vile vinaitwa qada'i ahdari vilivyotimia katika eneo lile. Fa awwalu tanaffus fihi shurtanan fi kamdhati aljawadhi hawlata sab'ati daraiyi ashkali darai sabia, lakini ndani ya siku saba za utawala Wa kutawalishwa huyo ruhani ndani ya zile siku saba, tatadhahaba lilwaqa ilayhi, ikiwezekana yule asiwe ana safari za kwenda katika maeneo mengine, yani awe mtu wa kukaa katika siku saba zile za utawala wa kiruhani, asiwe tena kama anakwenda kazini anarudi, asiende tena kaenda kazini karudi, kenda baa, kenda kazini karudi, si kenda wapi kenda wapi. Akumbuke kuna utawala unashuka ndani ya siku saba. Tatadhahaba lilwuqu'i wa fi mukashafati yadhharu laka, kwa sababu wakati wowote wanaweza wakadhihirika wale maruhani, kwa sababu utawala si ushafanyika, wakamtokea. Na kutokewa na ruhani ana kwa ana ni kazi kubwa, unaweza kuanguka au unaweza ukahisi kichwa kinakuuma kumuona kiumbe wa ajabu. Ruhani anaonekana, aidha akakutokea usingizini, akakutokea ndani ya siku saba za tiba. Sasa inakuwaje kama wewe uko baa, Kama wewe uko unaendesha gari njiani, kama wewe labda uko maeneo tofauti? Hili ni jambo ambalo lazima alitambua yule ambaye anashusha utawala wake katika utawala wa kiruhani. Wataghallaqa alkhatim baina thalathati a'wadi, lakini vile vile ipatikane pete bi thalathati alawadi, baada ya siku ya tatu ya utawala wake wa kutawalishwa yule mtu ruhani. Pete lazima ipatikane. Pete gani? Utaangalia na ule utawala wa yule jini, khatim gani, muallikan bainahum bihudhuri hawaidhi al-ahdari, ili aweze kuvishwa utawala yule baada ya kufanyiwa yale mambo ambayo yalikuwa pale. Wayastadalla alayhi awwalu al-layli wa akhir wa wafitu ihdahuma, na usiku wake na siku yake na mchana wake, anasema lazima ifanyikane. Tukhriju ila mufarraqa tarqu, siku ya kutolewa mwisho utawala wake, siku ya mwisho tarqu lazima ipatikane hiyo tarqu ya kumtoa biidamatin almaabudi wa alayhi fatahawala fi ardi dhaira darasaha wa yughsilu ala badani thumma yuawinu ila albayt. Kwa hiyo ipatikane nyumba au sehemu ambayo inafanyika sehemu ya utulivu katika utawala wa kumtawalisha huyu. Lakini vile vile akasema wal ada, ipatikane alada. Alada ya kiruhani mara nyingi inakuwa ni kuchinja, sawa. Kama una uwezo unachinja ngamia, kama una uwezo unachinja mbuzi, kama huna uwezo una uwezo zaidi unachinja labda ng'ombe mzima, inategemea katika lile jambo litakalokuwa pale katika ule utawala. Lakini falaka takhafun wala yazalu dhalika kadhalika. Lakini watu wengi wanasema shekhe, tuna hofu kwa sababu tunaweza kuchinja kichinjo, lakini kichinjo kile ikawa labda sio tulichokubaliana na yule ruhani, ikaleta shida kwa baadaye, ikawa wale maruhani hawawezi wakashuka katika zile sab'atul burqani zinaitwa almaliki, katika zile siku saba, sawa. Lakini vile vile akasema kuna dua itasomwa pale, atashikwa kichwa au itasomwa pale dua maalum. Dua gani? Alazimati alula alkhatama sab'ati alburqan, inaitwa as-sab'atu alburqan, almalikul burqan. Hiyo ndio dua maalum ambayo itasomwa. Dua gani? Nitaisoma, lakini nahofia kuna watu ambao wana maruhani hawajatibiwa, hawajatawalishwa, hawajafanywa chochote, wana maruhani tu, lakini wakaja wakapandisha. Lakini mimi naisoma, ukipandisha utanitafuta kwa ajili ya dua. Namba yangu 0714 65 71 73, kumuomba Allah tukakusaidia katika utawala huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi wa rabbikum khalika kulla shay'in wa huwa ala kulli shay'in. Dhalika taqra'u hadhihi al-ayat ad'ukum ya ma'ashara al-arwah adh-dhahirina, ya ma'ashara al-arwah adh-dhahirina والضائرين المخلقون في نام رؤوسهم والخواتم والعبودية والوطار والقواكب والطيارة والعواس والسكان الهواء والمشرقين والسبعة من المساء وجميع الجنود والمسلمين بين التوضع الذرع ودحانة والفقانة والنقشة والقرامش وآل سند والهند من سقان السياب ومن يألي إلى الضعاف ومن حول ومن الحوى ومن كان منكم من بني كبالة ومن بين سغالة ومن بين غراب ومن بين حواء ومن بين حواء ومن حين وبين hizo ni koo zinatajwa hapo. Kwa hiyo kama naona tikisa kichwa kwa shauri yako. Wa min bani alqarami wa adhamati ad-daqai wa bishaghai wa min shaqai aljibal. Sawa, takallama biha fayantaruni, takallama biha fayantaruni, fayarhamuni ilayhi sami'ina ta'iina fil hawa saqitina wa min as-sihabi mura'ibina faqada'tu ahwalakum faqada'tu ahwalakum faqada'tu ahwalakum wa 'asha absarakum wa antum tasranakum fi 'ashati 20 ma akhata fardadikum marhu'atan aqrabi ana waji ana waji aksamtu alaykum ya ma'ashara al-arwah al-malaikatu at-ta'ina al-musabbihina rabbil Malaikati ila man ajaba ya sarfailul maliki bihaqi sabaha wa bihaqi almalaikati arrahmani sadisa bita'lili arruhaniyati bitahayili arruhaniyati wa tasbihi alkuruniyati quddus qayyum quddus qaluni mahdabatin ghamthatin barqabis barqabis ya harabish ya munaqabash ya habarash ya tabaraka izzati wal jabarut. Sitaki kumaliza maneno haya kwa sababu nahofia kama hivyo unavyosema kwamba mtu ambaye hajatawalishwa kiruhani anaweza akapandisha. Kwa hiyo dua hii itasomwa yote, mwalimu asiache kurasa, kwa sababu akiacha kurasa hashuki ruhani, akiacha kurasa hapati dhahabu, akiacha kurasa mgodi haupati dhahabu, kwa sababu lazima baada ya kusoma hii unaweza ukachinja tu, ukichinja basi hata visima vinakuja juu, yani oili inapanda juu. Hao Waarabu wanachimba visima wanayafanya haya, yani ukifanya dua hii ukichinja ruhani wanaleta visima vile vya oili inapanda juu, sawa, kwa sababu nguvu unakuja wale majini wanafumua dhahabu migodi kule, unapata dhahabu za aina mbalimbali. Kwa hiyo inshallah huo ndio moja katika utawala wa kiruhani. Unataka kuyajua mengi, nitafute kwa namba yangu ya 0714657173. Tumuombe Allah katika hili, lakini wewe ambaye unataka kutibiwa, basi inshallah fika ofisini kwetu Vikini Magogo Matatu. Lakini vile vile wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali, uko Qatar, uko Oman, uko Dubai, uko United Arab Emirates, lakini wewe pengine una maruhani na ushakuwa una walimu, wanasema una walimu kichwani. Sio una walimu kichwani, wewe una maruhani. Tumuombe Allah, unitafute kwa namba yangu ya WhatsApp tuzungumze. Pengine kuna msikiti labda utakujenga, lakini pengine wewe uko mbali, unaweza kunitumia hata mimi tukafanya haya, tukatengeneza Darul Aitam, nyumba ya yatima, tukafanya tukakutawalisha ukafanikiwa. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.